Yes, hii ni BudaBoss Live Malika Kinuka tunakausha. Na juu leo ni Sunday, hii ndio ile siku mupendaga kuitaga Sunday Stories kulingana na venye Buda Boss ameinyima. Mtu wangu mazejo, kuna story fulani mazee nikisomaga Biblos inanibamba. Hizi kama umesoma story ya Jonah. Jonah alikuwa prophet wa Sagodo mtu wangu, ashatumwa akaambiwa, sikiza Jonah, nataka ukimbia hapa Nineveh uambie mraia isipo repent mazee kutakuwa ni ngori. Jonah kaangalia akajua mazee, what? Zile ngori hawa zioko nazo? Ah, siendi. Ah, siendi. Nineveh ni side gani? Ni huku. Ah, Jonah kakula opposite direction na mtu yangu, ameamua kuwa way mali ana way. Haina deadly. Jamaa ameingia kwa boat kumetokea noma, amerushwa kwa maji. God ametuma fish ingine bwaku, si amemezwa kwa ndani ya fish. Kitu hujaijua, unajua mazee whale ikifungua mdomo ikumeze. Juu imefungua mdomo so hivi, Jonah ameingia ndani na pia ameingia na mafishi ndogo ndogo. Ameingia na mafishi ndogo ndogo. Jonah ako ndani ya fish. Ako na ubao juu alikaa 3 days. Anacheki omena. Omena na mcheki, wanajua hapa ngori inaweza tokea anytime. Jonah anataka kudisha omena hapa ndani ya tumbo, lakini anajiuliza, what if nakula mtoi wa hii fish kubwa? Nikule hiyo omena na kumbe mazejo wako tight na hii fish bwako mtu wangu, halafu ngori itakuwaje? Nikuvumilia brother. Jonah ako ndani ya fish anacheki mazee kwa omena. Kwa omena kana mcheki. Kwa omena. Kwa omena kana mcheki. Avumilie tu mpaka cheki ngori itendaje. Akitapikwa hivi, ra! Nineveh. Mraia iko mbele, akicheki nje na notice, ay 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 ay, ay, mtu yangu mazee itakuwa ni noma. Amambo mazee ambia watu Kenya aliwaambia amekama kombe ni aje? God amesema muokoke, mchange mind na mtu wangu msipachana na hiyo ngori. Kutakuwa ni kubaya mbaya. Akifikia raia itasikia. Watu wamesema kama God amesema mtu wangu tumenyenyekea mazee. God tusamehe mazee. Jonah kakwara. Si unacheki kwa nini sikuwa nataka nikuje kuongelesha watu wa Nineveh? Mtu wangu mazee jo, nilijua, anaambia God, nilijua kikamkoa wadhi. Wakiomba msamaha utawasamehea. Anu wadhi mazee jo nashamua, wanafaa wanyure. Unafaa uchukue mazee jo kale to bones za fish utunge dunga wasema mazee kwa mgongo mahali. Anu watu wanafaa kuwa piga piga makofi na ndani ya mgongo ndani wana madwa. Unajua, ashawafunga kesi yao. Lakini God mazee alikuwa hajafunga kesi ya Nineveh. Lessons nimelearn ni simple kwa historia ya Jonah na fish na Nineveh. Hakuna mtu yote ako beyond forgiveness ya God. Unaweza kuwa umefanya mbulu zingine zenye binadamu wanaangalia hivyo wanasema huyu msee hafai kusamehewa. Lakini juu ni God anasamehea watu, usiwache opportunity kupite. Ya pili yenye nimegundua, mimi na wewe na Jonah hatuna right yote kukondem msee wote until God mwenyewe amesema story ya msee imenyuria. Mimi na wewe ni kuwaombea mazee waweze kusikia sauti ya God. Na ukitumwa Nineveh, changamka Nineveh. At Freddy BudaBoss, FB, Twitter, Instagram. Tuambie Bible story imekushika system. Leo ni Super Sunday. Lazima tu nice na Biblos. www.budabosslive.co.ke. Mpaka kesho. Naomena.